Lakini jana kuliibuka hapa, nilikuwa nawasikia wakati natoka kule, mjadala ulikuwa ni kuhusiana na Mwamnyeto. Mwamnyeto wakala wake anasema wako katika mazungumzo na Young Africa, kwa sababu Mwamnyeto naye unajua mkataba unaisha.
Mkataba unaisha na aliambiwa siku ile na rais Harris, akaambiwa wewe mwenyewe utachagua ni wakati gani wa kuja kusaini, wewe ndio unasubiriwa.
Kashapewa kumbe ofa ya mkataba mpya.
Ashapewa.
Akaambiwa wewe utaamua mwenyewe ni muda gani utakuja kusaini, lakini kochi jeupe lipo linakusubiri.
Wewe utachagua kusaini.
Na yeye kwa kinywa chake alijibu na kama aliwahakikishia wananchi hivi kwamba mimi nipo. Ngoja nipate sauti yake hapa. Endelea.
Ndio wakati unaitafuta sauti yake. Ndio. Kwa Mwamnyeto.
Nani Bakari, nafikiri
Bakari yeye vipi? Kwa sababu naye unajua amekuwa na changamoto ya namba pale.
Bakari yeye mwenyewe tu akiamua kubaki ya akiamua kuondoka ya Young Africans hawezi kumkatalia Bakari kuendelea kubaki pale.
Mwenyewe tu. Ndio.
Of course amekutana na hiyo changamoto ya nafasi, lakini haiondoi ubora wake. Mi bado naamini Bakari ni mlinzi imara sana.
Haiondoi ubora.
Angekuwa sio mlinzi imara angepoteza nafasi yake hata kwenye national team. Lakini kwa nini kwenye national team ameendelea kusimama pale?
Ndio.
Ana partner mara zote na Ibrahim Bacca. Ni kwa ajili ya uwezo wake, na kwenye national team hajawahi kuonyesha hayo madhaifu ya moja kwa moja.
Baka.
Ni hivyo tu, changamoto ya nafasi ndani ya Young Africans imekuwa kubwa sana, na hata wanaomnyima nafasi unaelewa kwa nini wanamnyima nafasi. Wanamnyima nafasi wachezaji ambao level zao ni kubwa mno. Mtu kama Dickson Job kwa season iliyopita na kwa toka alipoingia Young Africans amekuwa na mchango mkubwa sana. Mahesabu yake yupo smart sana, hana umbo kubwa, na ukimuona defender yoyote wakati kimo chake sio kikubwa na bado huwezi kuona madhaifu yani huwezi kuona ule uathirikaji wa moja kwa moja na kimo chake, ujue ni mchezaji ambaye yupo clever sana. Yani mahesabu yake, intelligence yake, uelewa wake wa football ni mzuri sana. Dickson Job anacheza kwa timing kubwa sana, anacheza kwa mahesabu mazuri sana. Ibrahim Bacca defensively huwezi kuona madhaifu yake yoyote, ana kasi hewani, ana dominate sana, ana compete sana chini, anazuia vizuri sana, ana kasi, ana tackling vizuri sana, miguu yake yote miwili inafanya kazi vizuri sana kwenye kuupasi ule mpira. Kwa hiyo Bakari ni hiyo changamoto kubwa alokutana nayo ya nafasi ndani ya Young Africans, lakini sio kwamba imefikia sehemu ukasahau standard ya Bakari, na ndio maana ukitaka kujua hilo, siku zote amekuwa ni mchezaji wa national team yetu ya Tanzania, na Tanzania moja ya maeneo ambayo tumekuwa tunafanya vizuri ni eneo la ulinzi.
Sports Arena.